Imeingia tu kwa mtoto, inataka imtese mtoto wakati kitu ambacho hakipo. Lakini nikamwambia Jehova ataleta majibu kwa ajili ya mtoto, atakuwa salama. Sema amina. Kila siku alipokuja nilimwambia Mungu wangu ninayemtumikia ni lazima atafanya kitu. Leo amefanya kitu kikubwa. Sema amina kubwa. Kama Mungu amefanya kwa hao, anataka na kwako kapokee muujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu aliyetenda kwa hawa akatende na kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Malizia malizia mwanangu.
Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, Junior ni mzima, hata kile kigugumizi mwanzo wala mwisho sikioni, anaendelea vizuri, namshukuru huyu Mungu.
Ni mzima kabisa. Au kioni kabisa kimeisha. Amina. Amina, amina.
Baada ya pale, mwamko wa kwenda kufanya kazi nilikuwa sina, sina kabisa.
Alikuwa hana kweli, alikata tamaa.
Mchungaji akaja akasemaje, tutaomba nini? Tutaombea kazi ipi?
Tunaombea kazi gani? Sema.
Wewe Mungu akubariki kazi ya mikono yako ipi?
Ipi?
Lakini nikasemaje, baba, mimi sina hata mtaji.
Hata mtaji
Nimetangaza kiwanja changu nikiuze ili nipate mtaji, napo imeshindikana.
imeshindikana kweli.
Nimetangaza nikiwa na mimba ya Neema ikiwa na miezi 4, mpaka Neema nimekuja kujifungua sasa hivi Neema na miezi 9, lakini kiwanja hakiuziki.
Amen. Jisa. Lakini kiwanja kiuziki.
Ili tatizo yote nipate mtaji.
Sema amina.
Nikasema sina mtaji nafanyaje? Lakini baadaye.